Na sisi tukiwa ni wenye kutaraji kufanikiwa katika hii dunia, kadhalika kesho yaumul qiyama, ni lazima tuzilazimishe nafsi zetu ziyapite mapito haya katika maisha haya ya dunia. Angazio la kufanikiwa kesho yaumul qiyama linaanzia hapa duniani. Akifanikiwa mja duniani, kadhalika kesho alqiyama mbele yake Allah tabaraka wa taala atafanikiwa. Daiman tunamuomba Allah tabaraka wa taala katika namna ya kumbembeleza atujalie tuishi katika hii dunia tukiwa ni wenye kutenda yale ambayo yeye ayaridhia na kuyapenda, na yeye atujalie kutuweka mbali na kutenda yale ambayo yeye ayachukia na kuyaghadhibikia. Ewe Allah, tujalie kuwa miongoni mwa ambao tunaishi katika hii dunia hali ya kuwa tunakuogopa wewe. Ndugu zangu, ama hutuba yangu katika siku ya leo itakuwa ikihadharisha kutokana na gonjwa sugu ambalo linaangamiza vizazi na vizazi, gonjwa linalotesa kwa jumla ulimwengu wa wanadamu leo, na halijatesa leo, limeanza tesa toka kale. Jumuiya za kimataifa zimejaribu kukaa na kuweka mikakati mbalimbali, maazimio mbalimbali, mikataba mbalimbali juu ya gonjwa hili, lakini mtihani ulio mkubwa kila siku linazidi kuzidi katika maisha ya watu pasina kupungua, linaongezeka, pengine badala ya kuonekana kuwa linakuwa ni chache, limekuwa muda mwingine katika baadhi ya maeneo, katika baadhi ya mataifa linafanyika kwa uwazi. Gonjwa hili limesababisha chuki baina ya watu, limesababisha uadui baina ya watu, limesababisha muda mwingine mtu kumuua mtu mwingine au watu kuwaua watu wengine baada ya kuhisi kuwa wamedhulumiwa katika haki ambayo ni yao. Bali wengine wameenda mbali zaidi kwa kusimama katika mazingira ya kumshirikisha Mola wao kama ni njia ya kulipa kisasi kwa wale ambao wanahisi kuwa wamewafanyia dhulma. Si jingine ndugu zangu, janga hili isipokuwa ni rushwa. Rushwa ndugu zangu imetamalaki katika maisha ya watu leo. Hakuna taifa hata moja duniani ambalo linaweza toka likajigamba kwamba lenyewe ndani ya taifa lake, ndani ya nchi yake rushwa hakuna. Rushwa ipo kuanzia kwenye mataifa yanayoonekana ni mataifa ya dunia ya kwanza mpaka mataifa ya dunia ya mwisho. Rushwa imeingia hata katika yale mataifa yanayoonekana ni mataifa ya Kiislamu. Rushwa imeingia hata katika yale mataifa yanayoonekana ni mataifa ya kidini. Rushwa limekuwa ni janga ambalo linatesa ulimwengu kwa kiasi kikubwa, janga ambalo limesababisha chuki na uadui uliochupa mipaka baina ya watu. Na haya hauwezi kuyakataa, bali utakuwa ni mwenye kuyakubali. Nchi za Afrika za kusini mwa jangwa la Sahara mwaka 2003 ziliweka azimio moja la kupitisha mswada wa kupiga vita rushwa kwa pamoja. Bali Afrika kwa pamoja iliweka azimio mwaka 2003, ikaweka mkataba wa pamoja kushirikiana kupiga vita. Bali Umoja wa Mataifa mwaka 2003 kadhalika waliweka mkataba wa kimataifa wa kupiga vita rushwa. Yako mataifa yaliyochukua maazimio magumu zaidi ya kwamba mtu akikamatwa anashiriki rushwa pengine adhabu yake ni kifo na vinavyofanana na hivi, lakini rushwa haijakoma, rushwa haijaisha. Ndani ya nchi yetu hapa tunapoishi, rushwa imetamalaki.
Serikali inateseka, inajaribu kufikiri hivi na vile, mpaka inawaweka watu wanaoitwa kina TAKUKURU. Pengine pakiwepo na chombo ambacho kazi yake kubwa ni kumulikia maisha ya watu, harakati za watu, mapito ya watu, vikao vya watu, inaweza ikawa ni sababu ya kupunguza kama si kuzuia au kuondosha rushwa. Lakini bado rushwa imekuwa ni king'ang'anizi katika maisha ya watu. Rushwa imekita katika vikao vya watu, katika kazi za watu, katika mitembeo ya watu, katika fikra za watu. Haya ndugu zangu, yawezekana sisi twayafikiri leo, bali Uislamu karne ya 7 mbele ya uhai wa kiumbe bora kuliko wote Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, aliyechaguliwa na Allah tabaraka wa taala kuwa ni mtume wa mwisho kwa umma huu, miongoni mwa sera alizokuja nazo zilizo wazi, tena sera madhubuti zinazoonesha ukubwa na ubaya wa jambo hili, ni sera ya kupinga rushwa, sera ya kuzuia rushwa. Lakini yawezekana wakawa ni wenye hofu na kushiriki rushwa kwa sera hizi za Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wale waliomwamini Allah tabaraka wa taala, wale waliomwamini Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wale walioukiri Uislamu. Bil asaf, kwa masikitiko yaliyo makubwa, leo watu wanaishi wakiwa na majina ya Kiislamu, wanaonekana hata wanaingia misikitini, lakini bado wanashiriki rushwa. Rushwa imeenea katika takriban kila kada, katika kazi za watu, katika maisha ya watu. Imekwenda rushwa mpaka kwa wanafunzi leo. Wanatoa rushwa watu ili wapate vyeti vilivyo na ubora mkubwa dhidi ya uwezo wa kielimu mdogo walionao. Bali watu leo wanatoa rushwa mpaka ya miili yao, wenyewe wanaita rushwa ya ngono. Allah tabaraka wa taala, Suratul Baqara 188, karne ya 7, anaikataza rushwa, anaizuia rushwa na anaeleza namna gani rushwa ilivyo mbaya katika maisha ya watu. Bali Uislamu umeeleza hata mambo yanayoweza pelekea muangamiza mja mbele yake Allah tabaraka wa taala duniani, kadhalika kesho yaumul qiyama. Allah tabaraka wa taala anasema, wala taakulu amwalakum bainakum bilbatil, na wala msile mali za wenzi wenu, msiliane mali zenu, mmoja akala mali ya mwingine, hawa wakala mali ya wale katika namna ya batil, katika namna isiyo sahihi. Allah tabaraka wa taala anajua katika maisha ya wanadamu wako watu wamekaa wanafanya kazi ya udalali, wanawatafuta wenye shida, wenye mahitaji, ambao hawataki tatua shida zao, hawataki ya solve mahitaji yao katika namna ya halali, bali katika namna ya haramu. Hawa wakawa ni kiunganishi kati ya mwenye shida na yule ambaye anaweza tatua shida hii. Allah tabaraka wa taala akasema, watudlu biha ila alhukami, mkachukua mali hizo kutoka kwa wenye shida ambao wanahitaji tatuliwa shida zao, matatizo yao, kupeleka kwa mahakimu wenye kuhukumu au watu wenye nafasi katika wadhifa. Lengo ni nini? Lengo Allah tabaraka wa taala anasema, litaakulu fariqan min amwali nnasi bilithmi, ili kundi moja lile mali za watu katika namna ya dhambi, katika namna ya ubaya, katika namna inayochukiwa na Allah tabaraka wa taala. Mwisho kabisa Allah tabaraka wa taala akasema, wa antum ta'lamun, hali ya kuwa ninyi mnajua mnachokifanya ni makosa, mnachokifanya si sahihi, mnachokifanya ni haramu. Yawezekana mtu asiweze mfikia mtu mwenye cheo kwa kile ambacho aliye pembeni anahitaji kutoka pale, lakini yuko mtu kati anayeweza kufika pale. Yawezekana mtu ana jambo lake mahakamani, Na yeye anataka namna nyepesi ya jambo lile kuisha katika namna ya kununua haki isiyokuwa yake, amkandamize mwenye haki, lakini hawezi mfikia hakimu. Anachokifanya, anaweka mtu kati. Mtu kati huyu ndio anakuwa kati ya yule anayetaka dhulumu haki ya mtu na kununua haki isiyokuwa yake, dhidi ya yule hakimu anayesimamia jambo hili apate kupindisha haki. Huyu hakika anajua kabisa kwamba hiki ninachokifanya sio sahihi, lakini nitafanyaje? Nimeshazidiwa na shetani, matamanio ya nafsi, niko tayari kula haramu, lakini niweze tu ishi nikapata ugali na vinavyofanana na hivyo na familia yangu. Allah tabaraka wa taala anayatahadharisha haya leo takriban miaka 1444 iliyopita. Dunia inateseka kwa jambo ambalo tayari Uislamu ulikwisha likatia judgment. Rushwa, ndugu zangu, ni dhambi kubwa miongoni mwa madhambi makubwa kama wanavyosema wanawazuoni. Na kwa nini wanasema hivyo? Wanasema hivyo kutokana na maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama katika riwaya iliyopokewa na Abdillahi mwana wa Umar, radhi za Allah tabaraka wa taala ziwe pamoja naye, katika Sunanu Tirmidhi akaisahihisha hadithi hii Sheikh Nasiruddin al-Albani katika Sahihul Jami. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, laana Allahu arrashi wal murtashi, Allah amemlani, Allah amemlani yule anayetoa rushwa, anayepokea rushwa na yule balozi wa kuitembeza rushwa hii, wamelaaniwa na Allah tabaraka wa taala. Bali amelaaniwa na Allah tabaraka wa taala anayetoa rushwa kwa lengo la kununua haki isiyokuwa yake. Rushwa, ndugu zangu, ni miongoni mwa matendo mabaya yaliyotendwa na Mayahudi, ikawa sababu ya wao kuangamizwa na Allah tabaraka wa taala. 42 Suratul Maida, Allah anasema akaluna lisuhti. Mayahudi walikuwa na tabia ya kula rushwa. Abdillahi mwana wa Mas'udi, radhi za Allah tabaraka wa taala, akielezea as-suhti anasema arishwa. Rushwa, ndugu zangu, inampelekea mshiriki wake mwenye kuishiriki kuwa ni mwenye kulaaniwa na Allah tabaraka wa taala. Na sisi tunajua haiwi jambo ambalo lina laana ndani yake isipokuwa aliyelaaniwa amewekwa mbali na rehma za Allah subhanahu wa taala. Na haiwezi kuja laana katika jambo la kawaida, bali laana siku zote inakuja katika jambo kubwa. Ndiyo maana wanawazuoni wetu wema wakaona rushwa ni dhambi kubwa miongoni mwa madhambi makubwa inayoweza mwangamiza mja mbele yake Allah tabaraka wa taala. Rushwa ni nini, ndugu zangu? Rushwa ni nini? Rushwa ni mtu kutoa kitu kununua haki isiyokuwa yake, au mtu kutoa kitu kwa ajili ya kuzuia haki ya mtu mwingine asiipate. Mtu ana haki, amekosewa, inaonekana kabisa hukumu ikitoka atashinda. Mtu anaenda toa pesa ili haki ile isiende kwa yule, awe ni mwenye kudhulumiwa, yeye ndio awe mkosaji badala ya kuwa ni mkosewa. Hii ndiyo rushwa, ndugu zangu, ambayo katika maisha yetu leo imeenea katika maeneo mengi. Ndio leo watu wako ambao wanatoa rushwa kununua haki zisizo zao. Zimeenea sana rushwa hii katika maeneo ya hukumu, mahakamani. Pamekuwa na malalamiko mengi mpaka hata baadhi ya mahakimu wanashikwa wakiwa ni wenye kushiriki rushwa. Dunia ya leo, kila watu 10 wanaoenda mahakamani waweza wakuta 8 hawana imani na kile kitakachojiri kutokana na hukumu, kwa sababu ya kuenea na kukithiri rushwa katika maeneo ya mahakama. Na hili huwezi kulipinga. Ndio sababu ukifika katika milango ya mahakama, katika mabango ya mahakama, utakuta matangazo yanakuambia rushwa ni adui wa haki. Wanakiri kwamba ni maeneo miongoni mwa maeneo yaliyoathirika sana na rushwa. Sisi tunawaambia Walioshika dhamana za uhakimu Waislamu, makarani Waislamu na wanaoshiriki wote, hata kama si Waislamu, lakini wajue ni waja wa Allah, wanaishi kwenye hii dunia. Kwa sababu awe mtu Muislamu asiwe Muislamu, iko siku atarudi kwa Allah tabaraka wa taala, na iko siku atalipwa kwa anayoyatenda katika hii dunia. Akiwa ameishi kashiriki dhulma, atambue na aelewe haki za watu anazowadhulumu leo kwa kuchukua pesa, kesho yaumul qiyama hatoenda lipa pesa, hatoenda lipa pesa, atalipa mema yake aliyoyafanya kwenye hii dunia kuwalipa hao watu. Na ikithibiti hana mema ya kuwalipa, yatachukuliwa mabaya ya hao aliyowadhulumu kwa kiasi cha dhulma alizowafanyia, atatoswa nayo yeye. Ni juu ya Waislamu wanaoshiriki katika maeneo ya mahakama kujiweka mbali na rushwa. Aina nyingine ya rushwa katika dunia tunayoishi nayo leo ni sehemu za utafutaji wa kazi. Ajira zimekuwa ni chache. Sasa vipi mtu atapata kazi? Anatoa pesa ili aweze kupata kazi. Muda mwingine ni mtu ambaye hana sifa ya hiyo kazi, lakini maadamu katoa fungu kubwa, donge nono, anaonekana huyu ndiye anayestahiki, muache aingie kwenye kile kiti, uone utendaji kazi wake ulivyo. Ni mtihani mtupu. Rushwa leo ndugu zangu ipo katika maeneo ya zabuni. Watu wanatoa rushwa kwa ajili ya kununua tenda mbalimbali zinazotangazwa na mashirika ya umma na serikali kuu, serikali za mitaa na vinavyofanana na hivyo. Zimekwenda rushwa mpaka kwenye majenzi. Tumeshuhudilia muda mwingine yanajengwa majengo chini ya kiwango. Tumeshuhudilia muda mwingine zinajengwa barabara katika chini ya kiwango. Yote ni rushwa, kuwapa watu wasio na sifa ya kufanya kazi hizo, ni kwa sababu walikubali kutoa rushwa. Rushwa leo ipo katika elimu. Wanatoa watu rushwa ili wapate vyeti visivyofanana na uwezo wa elimu yao. Leo rushwa imeenda mbali zaidi, unakuta sehemu za vyuo watu wanatoa rushwa mpaka ya miili yao. Ndio rushwa ya ngono. Anakubali mtu shiriki zinaa na mwanamke ili aweze kumpa maksi asizokuwa nazo. Tumekuwa na ongezeko la wasomi ambao wamemaliza, wamehitimu, lakini uwezo wa kielimu walionao ni tofauti na makaratasi walionayo katika utendaji. Rushwa ndugu zangu, ukienda katika website ya TAKUKURU wanasema rushwa iko hata katika mambo ya kisiasa, tena mno. Tunapata wanasiasa leo wenye uwezo mdogo wa kielimu, wenye uwezo mdogo wa kiufahamu, ni kwa sababu wakati wa mchakato walikuwa na pesa nyingi, wakahonga wajumbe wale ambao wanateua, wakaweza teuliwa. Wakifika bungeni hakuna wanachoweza kukichangia, hakuna kitu ufahamu katika akili zao, ni kwa sababu zile nafasi walizinunua kwa pesa zao. Haya ni mazingira ya rushwa ndugu zangu, yametamalaki, yameenea, yamezidi katika jamii yetu. Kuna rushwa za barabarani. Watu wenye mamlaka ya kutoa leseni wana kanuni walizojiwekea za kumjua dereva bora mahiri mwenye sifa ya kupewa leseni ni yupi. Watu wana maleseni leo, namna mtu anavyoendesha gari huwezi amini kama huyu alipita kwa vehicle inspector akakaguliwa, ndio akathibitishwa kuwa ni dereva aliyohitimu katika chuo cha mafunzo ya udereva. Dereva ana overtake sehemu isiyostahiki, dereva anafanya mambo ya maajabu barabarani, anatembea spidi kubwa sehemu isiyostahili kutembea spidi kubwa, na yanayofanana na hayo. Yote haya ni maafa ya rushwa, yanaangamiza watu, yanaangamiza mataifa. Rushwa imekuwa ni sababu ya kupata viongozi wasio na sifa, ya kupata maafisa wasio na sifa. Rushwa imeenea muda mwingine hata katika maeneo ya taasisi za dini.
Rushwa imeenea kwenye elimu, muda mwingine ndio watu wanashirikiana na watendaji wa serikali wasio waaminifu, wanavujisha mitihani. Mnamkamata mtu mtaani, lakini huyu alipataje uwezo wa kuingia kwenye baraza la mitihani akaweza jua mtihani fulani uko hivi na hivi, akaweza utoa mitaani? Maana yake wako watu wasio waaminifu wala rushwa, wamekubali kuuza thamani na siri za nchi kwa sababu ya pesa. Yote haya ndugu zangu yanatafuna jamii yetu. Mtihani huu umesababisha watu wanaishi kwa rushwa. Ukimwona mtu mashavu yamenona ni rushwa. Ukimwona mtu ana kitambi ni rushwa. Hayo ndiyo mazingira yapo kwa mtoto wake. Nguo alizovaa mtoto wake zinatokana na chumo la rushwa. Ada anayomlipia mtoto wake inatokana na rushwa. Maisha ya mtoto wake kuanzia anasoma shule ya awali mpaka anafika chuo kikuu, kila kitu ni rushwa, rushwa, rushwa. Halafu nenda wewe kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anakuja mtu ananyanyua mikono yake kwa Allah tabaraka wa taala, anamuomba Allah, ya Rabbi, ya Rabbi, wa mat'amuhu haramun wa malbasuhu haramun wa ghudiya bil harami fa anna yustajaba dhalik. Maisha ya mtu ni maisha ya haram, anawezaje mtu huyu jibiwa na Allah tabaraka wa taala? Ni juu yetu kuhakikisha tunaichukia rushwa kama Waislamu, kwa sababu Qur'ani ni kitabu kilichosimama kukataa na kupiga vita rushwa. Bali Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameikataa rushwa na ameiweka katika daraja la mshiriki wake kuwa amelaniwa na Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa athari mbaya za rushwa, watu wanapoishi katika maisha ya kushiriki rushwa wanaua imani zao, tabia zao zinaishi katika namna ya kupenda kula haramu, wanakosa haya na Allah tabaraka wa taala. Waweza mkuta mtu anasali sala tano, lakini akifika mahakamani, akienda pale yuko tayari kudhulumu. Waweza mkuta mtu anasali sala tano, yuko sehemu ya kutoa huduma, hayuko tayari kuwapa watu huduma mpaka apokee rushwa. Tunaiona rushwa ni kama dhambi ya kawaida, kama dhambi ndogo sana, lakini Allah tabaraka wa taala anatukumbusha ndani ya kitabu chake kitukufu katika surati Nur aya ya 15, watahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi adhim. Tunaiona ni dhambi ndogo ya kawaida isiyo na maafa yeyote kwa mwanadamu mbele yake Allah tabaraka wa taala, lakini tujue na tutambue mbele yake Allah tabaraka wa taala ni dhambi kubwa mbaya. Mwanadamu aliyezoea kula rushwa tabia yake inaharibika, anapenda kuishi katika namna ya urahisi na uwepesi, hawezi kuwa na subira ya njaa, hawezi kuwa na subira ya mitihani. Muda wote anatafuta namna gani ataweza kupata rushwa ili apate kuishi. Huyu tabia yake haishii kwake, itaenda na kwa watu waliomzunguruka, kwa watu wanaomhusu. Lakini si hivyo ndugu zangu katika imani. Miongoni mwa athari mbaya za rushwa ni kuondoka uaminifu baina ya watu, na uaminifu ukiondoka ni kuzalisha watu wenye nyadhifa wasiostahiki nazo, na hii inakuwa ni ishara ya kiyama. Kaja bedui mmoja kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, anamwambia mata saa ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, ni lini kitakuwa kiyama? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema idha dhuyi'atil amana fantadhiri saa, uaminifu utapoondoka katika maisha ya watu, hapo subiria kiyama. Unauliza kiyama kitakuwa lini? Alama ya kiyama, uaminifu utapoondoka katika maisha ya watu, hapo subiria kiyama. Yule bwana anamuuliza kaifa idhaatiha ya Rasulallah, vipi uaminifu huu utaondoka baina ya watu, ewe Mtume wa Allah? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema idha wusida al-amra ila ghairi ahlihi fantadhiri saa, pindi litakapoegemezwa jambo, atakapopewa jambo mtu asiyestahiki nalo, mtu asiyekuwa mwenye sifa nalo, subiria kiyama, subiria kiyama.
Alama ya kuondoka amana baina ya watu ni watu kupewa majukumu ambayo hawana sifa nayo. Anakuwa mtu ni imamu wa msikiti, lakini imamu wa msikiti juzuu moja ya Qur'ani hana. Anakuwa mtu ni shekhe wa sehemu fulani, lakini shekhe huyu hawezi kutoa darsa alau ya dakika 10 15 kuwapa watu, alafu anapewa mamlaka ya ushekhe pengine wa kitongoji na vinavyofanana na hivyo. Mnajua zaidi, wala mimi sitaki kusema. Hapa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema subiria kiyama, na ninyi mna akili timamu, tazameni maisha tunayoishi nayo. Kama tena uaminifu upo, waweza mkuta mtu kafuga ndevu, kakata kanzu yake, suruali, anasali sala tano, pengine alfajiri akosekani, na usiku anasimama. Lakini mwaminishe katika mali, mwaminishe katika jambo, uone kama ataweza tekeleza kwa uaminifu wake wa vile anavyoswali na vinavyofanana na hivyo. Ya Rabbi, tunakuomba utupambe na uadilifu, utupambe na kuvumilia hali ngumu za maisha, tuepushe na machumo ya haramu. Isafishe nchi yetu ya Tanzania na rushwa, safisha vifua vyetu na rushwa, ondosha rushwa katika maisha yetu, na tusamehe katika pale tulipoteleza. Wewe Allah ni mwingi wa kuonea huruma waja wako. Aqulu ma tasma'una wastaghfirullaha li wa lakum wa lisailil muslimina wal muslimati fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwa albarru alkarim. Khairan fa khairan wa sharran fa sharra. Aliyetenda kheri atalipwa kheri na Allah, na aliyetenda shari atalipwa shari na Allah. Daima ni ya Allah tunakuomba utujalie kuwa ni wenye kutenda kheri. Ndugu zangu, tunatahadharishana kutokana na rushwa ambayo tunaiona kuwa rushwa ni gonjwa angamizi lililoenea katika takriban mataifa yote duniani. Hakuna wazungu ambao wanajidai wamekomaa katika demokrasia na uwazi katika mambo wanarushwa. Hizo nchi za dunia ya mbali, za dunia ya kati, za dunia ya chini, hakuna taifa ambalo linaweza jinasibu kuwa halina rushwa ndani ya nchi yake. Rushwa imetamalaki baina ya watu. Lakini kwa nini rushwa inakuwa katika maisha ya watu? Kwa nini unawakuta watu wanashiriki rushwa? Ziko sababu. Ziko sababu. Na miongoni mwa sababu nambari moja ya rushwa kuwepo katika maisha ya mtu, rushwa kutendwa na mtu, ni dhaifu al-iman. Ni dhaifu al-imani ayuha al-ahibba, imani dhaifu, mtu kutokuwa na yakini na Allah tabaraka wa taala. Akikosa mtu kuwa na imani iliyo thabiti, imani madhubuti ya kuweza vumilia shida, ya kuweza vumilia matatizo, tutafute suluhisho la shida hizi, la matatizo haya katika namna anayoiridhia Allah tabaraka wa taala. Akishakosa mtu ndio anaanza kutafuta namna gani nitapita njia za uchochoro ili niweze fika pale ninapotaka kufika katika namna rahisi nyepesi na nisiweze dhurika. Tunaikimbia mitihani ya Allah tabaraka wa taala. Tumesahau ya kwamba mtu akiwa muumini ni lazima atahiniwe na Allah, na kipimo cha imani yako ya kweli kwa Allah, kipimo cha wewe kupendwa na Allah, lazima upigwe na mitihani. Inna Allaha idha ahabba al-abda ibtalahu, hakika ya Allah anapompenda mja wake humjaribu, humpa mitihani ili amtazame namna gani atavyoweza iondoka mitihani hiyo katika njia ambazo yeye Allah aziridhie na kuzipenda. Ashaddu nnasi ibtilaa al-anbiya. Kama wewe unafikiria mitihani kwako ni mizito zaidi, lakini Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam anakupa bishara ya kukuondosha katika huzuni na kusononeka. We mitihani yako ni midogo mno kuliko mitihani waliopewa manabii wa Allah, ambao wahai ulikuwa unateremka kwao, lakini walipigwa na mitihani mizito ya Allah tabaraka wa taala, walibakia katika taa ya Allah, ikawa ni sababu ya Allah kuwaridhia, kuwakubali. Mimi na wewe tukitaka kufanikiwa, kufaulu, lazima tupite njia hii. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwa hakika amekuwa kwenu ninyi mtume wa Allah ni kiigo chema. Kiigo.
Chema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ndio model wetu wa kila kitu. Yaone matatizo ulionayo, ukishtakia wewe ya kwamba nyumbani kwangu jiko siku ya tatu halijawaka, nenda nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam utakuta jiko lake wiki mbili halijawaka, na wala hajaenda katika Baitul Mali almuslimin kwenda kuchukua kisicho haki yake kuleta nyumbani kwake. Ukisema mimi napata shida, watoto wangu na mke wangu anazaa watoto wanakufa, nenda kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Takriban watoto 7 alioruzukiwa na Allah tabaraka wa taala, mmoja tu ndiye aliyemzika, wengine wote aliwazika yeye. Alipigwa na mitihani Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ameondoka kwenye hii dunia, baadhi ya viungo vyake katika mwili wake mtukufu havipo. Mtihani gani unaokupata wewe leo mpaka ukakupa ruhusa ya kwenda shiriki kutoa rushwa? Mtihani gani wa njaa ulionao wewe mpaka ukakupa ruhusa leo wewe wa kukaa mtu kati ya kuwa dalali na wale wanaolangua rushwa? Muislamu unawezaje shiriki katika haramu ambayo ina laana ya Allah tabaraka wa taala, ina laana ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama? Tuzinoeni imani zetu ndugu zangu, na tuweni na yakini na Allah tabaraka wa taala na haya maisha ya dunia. Masahaba wa Mtume walipigwa na dafrau la njaa, wakafunga mawe katika matumbo yao kuweka uzito. Hawakukubali kuwa walanguzi wa rushwa, hawakukubali kula haramu. Ndiyo sababu Allah tabaraka wa taala aliwaridhia. Na Allah anatuambia ahasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun walaqad fatanna alladhina min qablihim falayalamanna Allahu alladhina sadaqu walayalamanna alkadhibin. Unafikiria watu kwa kusema kwao tu wameamini wataachwa vivi hivi pasina kutahiniwa, pasina kujaribiwa? Walipewa mitihani waliokuwa kabla yao, ndio Allah akajua kina nani wa kweli katika kuamini na kina nani waongo katika kuamini. Hauwezi ukawa muumini wa kweli mguu mmoja uko katika ibada na mwingine umekaa kwenye haramu nzito alizoziharamisha Allah tabaraka wa taala. Na hii dunia ndugu zangu, ikiwa Waislamu wanakumbatia rushwa, ikiwa Waislamu ndio wataishi na rushwa, ikiwa Waislamu wataridhia rushwa, mnafikiria ni nani atakayesimama kukataa rushwa? Ni nani atakayesimama kupiga vita rushwa? Wakati Allah tabaraka wa taala amekwisha sema kukwambieni, kuntum khaira umma ukhrijat linnasi ta'muruna bilma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Mmekuwa ummati Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuwa ni umma bora. Kwa nini mmekuwa umma bora? Mmetolewa kutoka katika watu kwa sababu kazi kubwa mnayoifanya ni kuamrisha mema na kukataza mabaya. Ikiwa ninyi mabaya mwayaona na muda mwingine mwayashiriki, mwayaridhia, mmeyakalia kimya, hamwezi sema chochote, nani katika umma huu wa Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam atakuja simama na kupiga vita rushwa? Tusaidieni serikali yetu na serikali zote duniani kuhakikisha sisi Waislamu tunasimama kidete kwa imani thabiti, kwa imani zenye nguvu, kuikataa rushwa kwa namna yeyote, hata kama rushwa hiyo ni mabulunguti ya mabilioni ya pesa, mara 200 nibakie sina kitu na nilale na njaa, kuliko kuchukua haramu. Haramu ndugu zangu ni hatari, haramu ni hatari, na sisemi mimi. Miongoni mwa mambo au mwa sababu zinazopelekea rushwa kutamalaki katika maisha ya watu ni Waislamu kutojua na kutambua ya kwamba iko siku watasimama mbele yake Allah tabaraka wa taala. Kalundika mtu ni bilionea wa rushwa, ni tajiri anayetokana na rushwa, lakini Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama katika riwaya iliyothibiti ndani ya Sunan Tirmidhi, kaisahihisha kadhalika riwaya hii Sheikh Nasiruddin al-Albani katika Sahihu al-Jami, anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, la tazulu qadama abdin yawma al-qiyama, hautonyenyuka mguu wa mja kutoka pahala pamoja kwenda pahala pengine siku ya Kiyama mpaka kwanza aulizwe an arba'in, kutokana na mambo manne. Ataulizwa mja mambo manne, miongoni mwayo an malihi, Ataulizwa mali yake, vipi aliichuma, aliipataje na aliitumia katika mazingira yapi? Ataulizwa. Ataulizwa mtu mali alionayo aliichumaje na aliitumia katika mazingira yapi? Ole wake, ole wake yule mwenye mali iliyotokana na rushwa, mwenye mali iliyotokana na haramu. Yaumul qiyama, mbele yake Allah tabaraka wa taala, sijui atampa majibu gani Allah subhanahu wa taala. Ndugu zangu katika imani, ni mambo gani ambayo sisi tukiyafanya inawezekana ikawa sababu ya kuiepuka rushwa? Ni kurudi kwa Allah tabaraka wa taala na kuitazama rushwa kama ni dhambi mbaya, dhambi nzito, dhambi inayompelekea mja kulaaniwa na Allah tabaraka wa taala. Mtu aliyeshiriki rushwa ni mal'unun inda Allahi, ni mwenye kulaaniwa mbele yake Allah tabaraka wa taala. Na laana ni atardu wal ibadu an rahmatillah, ni kutolewa na kuwekwa mbali na rehema za Allah. Unasali sala tano na matendo chungu nzima unayoyafanya, lakini umelaaniwa kwa sababu ya kushiriki rushwa. Sala yako na matendo mengine unayoyafanya yana faida gani kwa Allah tabaraka wa taala? Rudi, tambua, elewa, madhara ya rushwa ni makubwa, hayaishi kwenye hii dunia, yanaenda mpaka kesho yaumul qiyama, bali hayaishi kwako, yanaenda kwa watoto wako na kwa kizazi chako. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, kullu jasadin nabata min suhtin, kila mwili ulionona ulionenepa kutokana na rushwa, kutokana na chumo la haramu, fannaru aula bihi. Anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, moto ni bora kwa mwili wa mtu huyo. Sasa rushwa ukula wewe mapato yake, umemlisha mkeo ukamvisha, umemlisha mwanao ukamvisha, mfanyakazi wako, mzazi wako, jamaa zako, wa karibu wako, ukaenda warisha hata mayatima unaowapa sadaka na vinavyofanana na hivyo, ukaenda toa haramu hii mpaka msikitini. Tazama unavyoieneza rushwa na inavyoenda kutengeneza bomu la kuiangamiza jamii ambayo imekuzunguruka wewe. Tumuombe Allah tabaraka wa taala arahisishie kuzipita njia hizi, kuiona rushwa ni adui wa kufanikiwa mwanadamu duniani, kadhalika kesho yaumul qiyama mbele yake Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu, mwisho kabisa, tujitahidi ilea jamii yetu, familia zetu, kizazi chetu katika malezi ya Kiislamu, malezi ya kuichukia na kuikataa rushwa. Tukiweza ishi katika maisha hayo, tutaweza tengeneza jamii yawezekana hata wasio Waislamu wakasalimika na maafa haya, kwa sababu tunaishi na wao, tunaishi pamoja na wao. Na mwisho wa siku tumuombe Allah tabaraka wa taala ageuze nyoyo zetu zibaki katika kumwamini yeye, kumpenda yeye na kupenda halali alizozihalalisha kwetu. Atujalie tuwe ni wenye kuchukia na kughadhibikia haramu zote alizoziharamisha kwetu. Ya Rabbi, tunakuomba utujalie kusafisha vifua vyetu kutokana na ubaya wa rushwa. Tuondoshe ya Rabbi na kuishiriki rushwa katika namna yeyote. Wale walioshiriki rushwa kwa kujua au kwa kutojua, ya Rabbi wasamehe na wape taufiki ya kuiacha na kukaa mbali nayo. Bali Allah, tunakuomba ulisahalishe, ulisafishe taifa letu la Tanzania na rushwa, bali ulimwengu mzima. Iepushe dunia na rushwa na yote yanayosababisha rushwa ipatikane baina ya watu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الأربع وعن البقية أصحاب رسول الله محمد صلى الله عليه وآله وسلم. ربنا أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لأهل القبور من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات.
والمسلمات برحمتك يا عزيز يا غفار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. وصل اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.